Kwenye maisha ya watu. Nilikuwa nazungumza na kaka na ndugu yangu hapa, nilikuwa nazungumza naye kule ofisini.
Ndio.
Tukawa tunasema mfano kuna wengine kwenye ndoa. Ndoa yako inaweza ikawa iko Misri. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho hamkijui watumishi wa Mungu.
Amen.
Unajua kuna vitu vinaweza vikawa vinaonekana ni vya kibinadamu lakini sio vya kibinadamu.
Kweli.
Narudia tena. Kuna vitu kwenye maisha yako siku ya leo vinaweza kuwa vinaonekana ni vya kibinadamu, kumbe sio vya kibinadamu. Na ndio maana kwenye Biblia kuna sehemu inasema hivi, tazama kuna mtu alikuwa na pepo la kifafa. Wanafunzi wake na baba anamwambia Yesu kwamba mtoto wangu ana pepo la kifafa. Pepo hili limekuwa likimwangusha, limekuwa likimtupa kwenye maji, limekuwa likimtupa kwenye moto. Ni pepo la kifafa. Kifafa ni ugonjwa ambao unaonekana. Inawezekana wana Mungu unachoumwa kinajulikana. Inajulikana kabisa kansa ni kitu cha kimwili. Inajulikana kabisa vidonda vya tumbo ni kitu cha kimwili. Kumbe hizo vidonda vya tumbo sio kitu cha kimwili, bali imefanyika tayari kuwa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata na vifungo vingine ambavyo shetani anavileta kwenye maisha yako. Kuna Misri nyingine ambayo shetani analeta kwenye maisha yako.